Ni kama huyu mama ambaye huwa tunaambiwa ya kwamba alikuwa na kitunguu, alikuwa amesaidia mtu, na alipokuwa ametumwa kwa shetani, mama mmoja akasema, Mungu tafadhali mhurumie huyu mama, aliweza kunisaidia na kitu fulani maishani. Basi akaambiwa ni sawa, na akaambiwa alikusaidia na nini? Akasema kitunguu. Akapewa kitunguu na akaambiwa kwamba mteremshie, maana kilikuwa cha majani, mteremshie, anza kumvuta. Wakati ambapo aliteremshiwa kile kitunguu na akaanza kuvutwa kutoka motoni, alipoangalia juu, kile kitunguu kiliendelea kumtoa. Hakusikia uzito wowote. Lakini alipokaribia kutoka, akaangalia chini, akaona watu ambao wameshikana miguu, na akaona ni kikundi kikubwa sana cha watu ambacho kimemshika ili waweze kutoka pamoja. Aliwaambia, ndugu zangu, hamwendi mahali. Kitunguu kilikuwa changu, hakikuwa chenu. Ni mimi nimepatiwa kitunguu na ni mimi ninayetolewa. Kwa hivyo hii miguu mtaachilia. Na alianza kuwakanyaga kwa miguu ili waweze kumwachilia. Kile kitunguu kikakatika na akarudi ndani. Wivu na uchoyo hautatupeleka mahala, lakini ukarimu na upendo huo ndio utakao tufungulia njia ya uzima wa milele. Tukutaneni mbinguni.